Zungumza na mkuu wa wilaya Kati ndugu Mashavu Sukwa, wamesema eneo la Tunguu hivi sasa lina sifa ya mji kama serikali ilivyotaka baada ya kupima viwanja, lakini bado miundombinu muhimu ya huduma za kijamii ikiwemo barabara na mabomba ya maji haijatayarishwa.
Lakini sasa linakuja hivi, kama ile hifadhi ya nzi au vidudu vingine vinavyoashiria maji hivi, watachukua hatua gani kama serikali inamwaga dawa kule kwa hifadhi ya hiyo? Maana kuna usumbufu moshi na manzi yanafika mpaka huku upepo ukivuma, basi na hawa na hizo dawa wapewe.
Wale wanaotoka kule na huku mitaani wanaongezeka, na zile taka zinatupwa kiholela kwa sababu ya kilimo. Lakini ukatizama zile taka hazina kilimo hivi sasa hivi, kwa sababu yanokuja ni makaratasi tu, maplastiki, isipokuwa na mapempasi yanakuja na watoto wetu wanakwenda kuchezea mle. Kwa hivyo hili tuliweke sawa vizuri, watu wa manispaa huko waambie watu wao kabisa kwamba huku mitaani wasituletee taka, wazipeleke kule zinakohusika.
Hili bwana, mie najua, napita kila pahali naona ukamwaga mataka, ukamwaga mataka, ukamwaga mataka, lakini naambiwa ndio mnavyopenda wenyewe. Kila mmoja anamwaga mataka ili shamba lake, na ni mambo ambayo mmekubaliana. Sasa nikisikia leo hapa kwamba hatujakubaliana, samee kwangu naona ajabu. Maana mimi nafuatilia hivyo hivyo. Amajaa hivi. Na mbolea hiyo. Sio tumekubaliana bwana. Tunamwaga mbolea hapo, nakwambia unatoa nini papai hudi juu utaliuza boxing ngapi?
Aidha, wametaka kupatiwa ufumbuzi tatizo la kuwepo mbwa wenye kichaa katika jaa kuu la Kibele ambao wanatishia usalama wa wananchi sambamba na kuwabana watu wanaotupa taka ovyo katika eneo hilo. Nikiripoti Subira Ahmed, ZBC.